Chama cha Mapinduzi CCM huko Zanzibar kimesisitiza kurudiwa kwa uchaguzi visiwani humo licha ya kuwepo kwa mazungumzo baina ya Rais Ali Mohamed Shein na makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad. Kauli hiyo imetolewa na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai kwenye mahojiano maalum na mwandishi wetu Yakub Talib.
Kamati Kuu imeridhia kuendelea kwa mazungumzo yanayoendelea hivi sasa kati ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM, pamoja na makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia ni katibu mkuu wa CUF, pamoja na marais wastaafu. Kwa hivyo kamati kuu imesema hilo ni jambo jema, liendelee kwa mustakabali wa taifa letu, na tunaamini pengine muda si mrefu ujao mazungumzo haya baadaye umma utajulishwa rasmi na vyama vinavyohusika vitajulishwa rasmi kupitia wanachama wake. Kwa hiyo mimi nadhani mazungumzo ni jambo jema. Kwa hivyo kamati kuu imetoa baraka za mazungumzo haya. Hali ya kisiasa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka hivi sasa hali ya kisiasa ni utulivu na wananchi wote wa Zanzibar wanaendelea na shughuli zao kama kawaida bila ya matatizo ya aina yoyote. Lakini nikiri kwamba wengi wanasubiri nini hatima yake. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunachoamini na wananchi wote wanatakiwa waamini hivyo kwamba tunasubiri tume ya uchaguzi kwa tarehe ambayo watatangaza rasmi kwamba uchaguzi utarejewa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria uchaguzi ule ulifutwa rasmi kwa mujibu wa gazeti la serikali la tarehe 6 Novemba. Ni kwamba kisheria uchaguzi ule umefutwa pamoja na matokeo yake. Na kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar inaeleza wazi mwanzoni mwa katiba ya Zanzibar kwamba Zanzibar ni nchi inayofuata demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa ambapo viongozi wake wanapatikana kupitia uchaguzi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu uchaguzi haupo na viongozi lazima wapatikane, apatikane rais wa Zanzibar, wapatikane wajumbe wa baraza la wawakilishi, wapatikane waheshimiwa madiwani. Kwa hivyo taban uchaguzi utafanyika ili wapatikane viongozi wao. Sasa sisi kama chama tunachosubiri ni tarehe itakayotangazwa na tume ya uchaguzi, na hivi sasa tumo katika maandalizi ya kujiandaa na marudio ya uchaguzi. Naungana na chama changu kupongeza na kuridhia mazungumzo haya, na huo ni wajibu wangu. Lakini vile vile nikiwa naibu katibu mkuu kama mtendaji mkuu wa chama hapa Zanzibar, nimo katika maandalizi mazito kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na wana CCM wengine ili kujiandaa na uchaguzi wa marudio.
Aidha, naibu katibu mkuu huyo amepuuza wanaodai kuwa baraza la mawaziri halina uwakilishi wa kutosha kutoka Zanzibar.
Mambo ya kisiasa yana ncha nyingi. Kwanza baraza hili ni dogo kulinganisha na baraza lililopita. Sasa mimi sina hakika kwamba wanaosema kwamba baraza hili lina uwakilishi mdogo wanatumia kigezo gani, kwa sababu baraza lile karibu lilikuwa na mawaziri karibu 60, 50 na karibu 60. Hili lina mawaziri, litakuwa na mawaziri karibu 34. Sasa tulipokuwa, ukitaka kufanya mahesabu kama ni uwakilishi mdogo au ni uwakilishi mkubwa, lazima urudi nyuma na ufanye mahesabu. Na mimi kwa haraka haraka hapa sikutegemea kama utaniuliza swala hilo, kwa hivyo sikuja na hesabu. Lakini lilipokuwa baraza kubwa tulikuwa tuna mawaziri wangapi, ili ndio ufanye mahesabu hapo. Na sasa tuna baraza dogo, tuna mawaziri wangapi? Hayo ndo hapo ndo utapata jibu kwamba je, uwakilishi wetu ni mdogo au uwakilishi wetu ni mkubwa, kama uwakilishi wetu unatosha au uwakilishi hautoshi. Lakini bado baraza hili halijakamilika. Kuna nafasi bado hazijajazwa. Kwa hivyo bado tusiwe na haraka ya kufanya maamuzi kwamba labda uwakilishi wetu ni mdogo. Lakini mimi ninachojua ni kwamba mbali na nafasi za mawaziri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko nafasi nyingi ambazo ni za